Waziri Mkuu Kassim Majaliwa amepokea msaada wa fedha pamoja na vifaa vyenye thamani ya zaidi ya shilingi bilioni 1 kutoka kwa wafanyabiashara, taasisi na makampuni, ikiwa ni pamoja katika kuunga juhudi mkono za serikali kukabiliana na ugonjwa wa homa kali ya mapafu unaosababishwa na virusi vya korona. Akizungumza baada ya kupokea msaada huo jijini Dar es Salaam, Waziri Mkuu Majaliwa amewataka Watanzania wote waendelee kuchukua tahadhari dhidi ya ugonjwa huo ili kuzuia usisambae zaidi hapa nchini. Tuungane na Khalid Gangana kwa taarifa kamili.
Kutambua changamoto za janga hili, benki yetu inachangia milioni 150.
Waziri Mkuu Kassim Majaliwa akipokea msaada wa fedha, vifaa na dawa kutoka kwa wafanyabiashara, makampuni na taasisi mbalimbali zilizojitokeza kuunga mkono juhudi za serikali kudhibiti kuenea kwa maambukizi ya virusi vya korona. Baada ya kupokea msaada huo, Waziri Mkuu akatoa shukrani kwa wadau hao, huku pia akiendelea kuwasisitiza Watanzania katika kuchukua tahadhari.
Wote mnajua kwamba moja, tuchukue tahadhari ya kinga kwa kutumia kwanza kujiepusha kukusanyika, lakini pia kutumia vifaa kadhaa, madawa ya kuzuia maambukizi hayo na kuzingatia kuondoa misongamano isiyokuwa muhimu. Lakini pia Mheshimiwa Rais alitoa tangazo la kwamba kila Mtanzania sasa ashiriki kikamilifu kwenye vita hii kwa namna yote ile ili kukabiliana na kuepusha kusambaa kwa ugonjwa huu.
Juhudi zinazofanywa na wataalamu wa afya katika kudhibiti maambukizi zikaigusa serikali.
Na wote walio kwenye sekta ya afya, najua kule kuna madaraja mbalimbali. Bado tunatambua na tunathamini na tunahitaji mchango huo zaidi, muendelee kujitoa muweze kuhudumia. Na tunashukuru baadhi ya taasisi hapa zimetoa nafasi ya kutoa huduma hiyo, kwa hiyo tuendelee kushikamana kwa pamoja.
Baadhi ya wawakilishi wa makampuni na taasisi zilizotoa msaada huo nao wakatoa neno.
Tatizo ambalo ni la dunia nzima, lakini sasa limeingia katika nchi yetu, kwa hivyo tumekuja kumuunga mkono.
Kwa hiyo tunajua serikali inaanzisha hizi centers au quarantine centers nchi nzima. Kwa hivyo watahitaji mahali pa kulaza watu, watahitaji vitanda, watahitaji magodoro.
Endelea tena kuwaombea waweze kupona na kurudi makazini na kuwa imara, na pia tunawaombea Watanzania wote waweze kutokupata hivi virusi na kuwa salama.
Waziri mwenye dhamana ya afya akazungumzia hali ya maambukizi nchini.
Na habari njema kwa Watanzania, majibu kutoka Maabara ya Taifa ya Afya ya Jamii masaa 24 yaliyopita tumetesti sampuli 26 na zote ziko negative. Kwa hili ni jambo la kuendelea kumshukuru Mwenyezi Mungu kwamba bado hatujapata wagonjwa zaidi.
Serikali imetoa rai kwa watu wenye nia ya kuchangia jitihada za mapambano ya ugonjwa wa korona kufanya hivyo kupitia ofisi ya Waziri Mkuu, Wizara ya Afya au akaunti maalum iliyopo chini ya Benki Kuu. Khalid Gangana, TBC, Dar es Salaam.
Katika hatua nyingine, Waziri Mkuu Kassim Majaliwa ametembelea hospitali ya Mloganzila na hospitali mpya ya halmashauri ya mji wa Kibaha mkoani Pwani na kubainisha kuwa serikali imetenga hospitali hiyo mpya ya halmashauri kuwa kituo maalum cha kuwatibu wagonjwa watakaogundulika kuwa na maambukizi ya virusi vya korona. Akizungumza mara baada ya kukagua hospitali hiyo, Waziri Mkuu Majaliwa ameelezea kuridhishwa na hatua zilizofikiwa katika ujenzi wake ambayo kwa sasa ina uwezo wa kupokea na kutibu wagonjwa kutoka katika maeneo mbalimbali hapa nchini.
Hospitali yenu ya wilaya sasa tunaitumia kwa muda kwa shughuli hiyo ya kuwaleta hapa, kuwatenga na jamii wale ambao wamepata maambukizi, wamekaa kwa siku 14, ana dalili nzuri, vipimo vinasema hana maambukizi, tunamrudisha aende kukutana na familia yake. Nini lengo la kazi hiyo? Lengo ni kuzuia kuambukiza, kwa sababu njia za kuambukiza nyingine ni rahisi mno kuambukiza magonjwa.
Waziri Mkuu Majaliwa amesema tayari serikali imeipatia halmashauri ya mji wa Kibaha shilingi milioni 394 kwa ajili ya kukamilisha ujenzi wa miundombinu muhimu katika kituo hicho maalum cha kuwatibu wagonjwa watakaogundulika kuwa na maambukizi ya virusi vya korona.